Hili la usitishaji ambalo unaliona kwenye vyombo vingi vya habari jana na leo, Al Jazeera wamelizungumza kwa kina sana. Ukiangalia Al Jazeera wamezungumza kwa kina sana, wao wakisema kuwa Hamas imekubaliana na azimio la Marekani la usitishaji wa vita. Hamas imekubaliana na azimio la Marekani la usitishaji wa vita. Ndio vyombo vya habari vingi vinavyosoma. Hata baadhi ya vyombo vya habari vya Israeli ikiwemo jarida la Israel Hayom limeandika Hamas agrees to Witkoff framework. Si unaelewa? Hamas wamekubaliana na ile framework ya kazi iliyofanywa na Witkoff. Yes, ndio hivyo imeandika. Gazeti la Jerusalem Post lenyewe limeandika Hamas agrees to Gaza ceasefire deal proposal attributed to Witkoff. Hii ni Jerusalem Post inazungumza vile vile kuwa Hamas wamekubaliana na mpango wa Witkoff. Huo mpango, yani kwa imekubaliana na mpango wa Witkoff. Gazeti la Al Arabiya la Saudi Arabia limeandika Hamas agrees to US ceasefire proposal as Gaza crisis deepens. Vile vile wamekubaliana vile vile. Sasa njoo uone gazeti la hili hapa. Gazeti la The Times of Israel limeandika taarifa moja inasema, hii hapa ninamzungumzia Witkoff, Israeli prepared to accept a temporary ceasefire, Hamas should do the same. Umeelewa vitu viwili tofauti. Yule yule Witkoff ambaye vyombo vya habari vyote vinamnukuu huku kuwa amepeleka wazo lake huku limekubaliwa, lakini ndio anasema kuwa Israeli inajiandaa kukubaliana na usitishaji wa vita wa muda, Hamas wanapaswa wafanye the same. Huyo huyo Witkoff, huyo huyo, nitamchambua vizuri halafu tutaelewa haya yote yanatoka wapi. Wakati wa utawala wa Biden, serikali ya Marekani ilishutumu Qatar, kama mnakumbuka, ikastaka Qatar ifunge ofisi ya Hamas, ifunge ofisi ya Hamas iliyopo Doha. Ikasema kuwa hatuwezi tukakubaliana na marafiki zetu kuwa na ofisi ya makundi ya kigaidi. Hiyo ilipelekea baada ya kuwa na taarifa mara kadhaa kuwa Hamas wamekataa, Hamas wamekataa, Hamas wamekataa makubaliano. Baada ya taarifa kuwepo na wakati huo mnakumbuka wakala mkuu wa hilo swala alikuwa ni Jake Sullivan pamoja na Blinken. Mnakumbuka vizuri. Sasa kilichokuwa kinafanywa na Blinken kwa sasa kinafanywa kwa utimilifu kabisa na Steve Witkoff. Na mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia kuhusu Steve Witkoff na undumila kwili wake. Na si kwamba Marekani haoni. Qatar wakati ilipopata shinikizo kubwa kutoka kwa Marekani ni lazima ifunge ofisi ya Hamas pale Doha, kwa sababu Qatar kuna ofisi ya Hamas, kuna ofisi ya wale nini wa Taliban toka wakati huo, kuna ofisi za wengi ambao wanachukiwa kwingine. Qatar zipo ofisi, kwa sababu Qatar wanasema kuwa kama tusipoweka ofisi, wapi tunaweza tukafanya nao mijadala, wapi tunaweza tukafikia makubaliano nao pale tunapokuwa tunahitaji ya kwetu. Kwa hiyo ni lazima tuwasikilize ili tuweze kumaliza matatizo, kwa sababu kupitia Qatar wameokolewa hata mateka au wafungwa wa Marekani waliokuwa Urusi kule kupitia mazungumzo ya Qatar hapo hapo kwenye ofisi za Qatar na sehemu mbalimbali kwenye vita duniani. Irani iliwatoa pia washukiwa ambao wa Marekani imekuwa ikiwashikilia. Ili kujibu shutuma za Marekani, mara hiyo Qatar iliamua kujibu kwa kutumia akili kubwa. Qatar ilitangaza kuwa inajiondoa kusikiliza au inajiondoa kwenye mazungumzo kati ya Israeli na Hamas kwa sababu pande zote hazina nia ya kumaliza mzozo. Ilikuwa ni jibu moja la trick tu kwa sababu kwenye vyombo vya habari vya magharibi vyote vilikuwa vikisema kuwa Hamas hawataki usitishaji, lakini masharti ya usitishaji yalikuwa yanageuzwa. Yaani mnazungumza hiki, ikifika huku kinageuzwa hivi.
Halafu unakuja unalazimishwa kubaliana na hiki. Baada ya pale wakisema no, hii hatukubaliana nalo, basi vyombo vya habari vyote vinatangaza kuwa Hamas wamekataa mazungumzo. Nimekusomea vyanzo, vyombo vya habari kadhaa ambavyo vilitoa taarifa ya awali ambayo inaonyesha kuwa Hamas walikubaliana na mpango wa Witkoff. Yaani huu mpango ulikuwa ni wa Steve Witkoff ambao aliupeleka kwa wawakilishi wa Qatar na Doha. Wao wakauwasilisha kwa Hamas. Hamas wakaupitia, wakaurudisha, kwambia it's okay, tumekubali. Baada ya wao kukubali kurudisha kwa Israel, Israel wanakuambia hatukubaliani na ule mpango. Steve Witkoff baada ya kusema Israel hakubaliani na mpango, anaurudisha tena kwa Hamas kuwa shida ni upande wa pili wa Hamas. Kuna makala nilikuwa nikiisoma hii ya kwenye gazeti la, ngoja niangalie, ilikuwa ni gazeti la ambao limeiandika kwa kina kabisa hii makala, gazeti la Jerusalem Post nadhani, ni Jerusalem Post, The Times of Israel. Kwenye huu mpango wa Witkoff, Israel preparing to accept a temporary ceasefire, Hamas should do the same. Kwenye hii kuna paragraph moja inasema, hii paragraph inasema the officials claim that Witkoff initially informed Hamas through as intermediary that they accept the attenuation the group had made to his proposal for temporary ceasefire. Yani the official, afisa huyo yani wa Hamas alivyokuwa anaongea vya habari, anasema kuwa Witkoff awali alifahamisha Hamas kupitia kwa mpatanishi, yani kupitia mpatanishi wa Qatar na yule wa Misri kwamba alikubali mabadiliko ambayo kundi hilo lilifanya kwenye pendekezo lake la usitishaji wa mapigano kwa muda. Yani wao wanasema kuwa alituletea na tukathibitisha kuwa tumekubali. Na ndio maana sababu vyombo vya habari vikaitoa this led to a series of media reports claim that the group had accepted Witkoff proposal, that official explained. Yani hii ilisababisha msururu wa ripoti za vyombo vya habari kudai kwamba kundi hilo lilikubali mapendekezo ya Witkoff. Afisa huyo alikuwa ameeleza. Ndivyo ilivyokuwa. Gazeti hilo linaendelea kuandika sasa, ndio ninakwambia kuwa tuangalie kitu. Linaendelea kuandika, linasema but Witkoff then changed his mind, informed intermediaries that what Hamas has present was not acceptable to him, the Palestinian official said. Lakini Witkoff kisha akabadili mawazo yake na kuwafahamisha waamuzi kwamba kile ambacho Hamas walikuwa wamewasilisha hakikubaliki kwake. Sijui mnaelewa? Yani umeshatuletea sisi, sio sisi tuliopendekeza ile pendekezo, ili pendekezo limetoka kwako. Baada ya kutoka hili pendekezo kwake Witkoff, katika mpango wa usitishaji wa vita wa siku 60 ambao aliuandaa yeye, akawapa watu wa Qatar, akawapa watu wa Misri, upelekeni kwa Hamas. Ni mpango ulikuwa Hamas itaachia mateka 10 walio hai na kati yao wengine waliokufa. Katika 10 hao kuna 5 waliokufa na 5 walio hai ambao wataachiliwa na baadhi ya miili itatoka. Israeli itaondoa vikosi vyake, itaondoa mzingiro wa misaada na kuanza na kusitisha vita kwa dhamana ya Donald Trump, kwa dhamana ya Donald Trump, yani kwa dhamana ya Marekani kuwa itasitisha mapigano. Hiyo ndio ilivyokuja. Alivyolipeleka kwa Israeli, Israeli wakamwambia sikiliza, huu mpango wako uwe hivi, Hamas wataachia mateka 10, hakutakuwa na usitishaji wa siku 60, isipokuwa hawa mateka 10 iwe kama kichocheo cha sisi kufikiria kukaa kwenye meza. Sijui unaelewa? Yaani yale ya kuchochea kuwa ni mshawishi fulani ili aweze kukubaliana na wewe kukaa kwenye meza. Sasa Witkoff alivyoyachukua ya Israeli tena akayarudisha upande wa pili wa Hamas kuwa bwana, kilichopo ni hiki hapa, mtawaachia mateka 10, sio kile alichokipeleka awali, mtawaachia mateka 10. Katika hao mateka 10 itakuwa ni kama vile nyinyi mnatoa rushwa kwa Israeli, yani mnatoa rushwa kwa Marekani ili Marekani kupitia hao mateka 10 aweze kuishawishi Israeli iweze kukaa kwenye meza, alafu muendelee kuzungumza. Hamas akamwambia hiyo halikubaliki. Sio, unaelewa? Sasa vyombo vya habari vinakuja kutoa taarifa ya pili kuwa Hamas wamekataa usitishaji uliowasilishwa na Steve Witkoff. Witkoff ni nani? Witkoff ni Myahudi Mzayuni ambaye anafahamika vizuri kabisa kwenye hili swala. Alishawahi kusema kuwa ni lazima pale Aksa, ule msikiti wa Aksa ubomolewe na ijengwe Temple kwa ajili ya Wayahudi, huyo Steve Witkoff. Kwa hiyo anasimama kama mwakilishi wa Marekani akiwa na kofia mbili, ni Marekani wakati huo yeye ni Mzayuni kama vile Bezalel na Ben Gvir. Anasimama hapo akiwa hivyo. Steve Witkoff huyo. Ivunjwe. Jana kulikuwa kuna siku inaitwa, huwa inaadhimishwa na Israel, inaitwa Jerusalem Day. Wameanza kuiadhimisha tangu kuiteka Jerusalem mwaka 67. Ni moja ya siku zenye kukera sana, hasa kwa jamii ya upande wa pili, kwa sababu huadhimishwa kwenye miji ya Jerusalem, lakini inaadhimishwa zaidi kwenye maeneo ya wanaoishi wa Palestina, hasa kwenda kuelekea karibu kule Al-Aqsa, msikiti wa Al-Aqsa. Msikiti ule wa Al-Aqsa uko na njia, una njia, yani una malango yale ya kuingia, zile gate za kuingia. Kuna geti 17 ambazo geti 15 ambazo huwa zinaingia kwenye msikiti wa Al-Aqsa, geti 15. Kati yao 5 zimefungwa. Kwa hiyo geti zinazofanya kazi ni geti 10. Kiutaratibu hizo geti zilipangwa toka kwenye makubaliano ya mwaka 67 kuwa nani atakaa amiliki geti fulani na geti gani ambayo iwe kwa upande gani. Sasa ukiangalia kuna geti ambazo huwa zinaruhusu watu ambao sio Waislamu waweze kuingia kwenye msikiti, na kuna geti ambazo zinaruhusu Wayahudi waingie upande wa pili bila kupitia upande wa Waarabu kuwakera, bila kupitia upande wa Palestina kuwakera. Lakini unapotumia Damascus Gate ambayo ndio geti kubwa ambayo inatokea Mkunazini upande wa mji mkongwe wa Jerusalem, upande hasa wanakokaa wa Palestina. Yaani ukitoka kwenye Damascus Gate una face masoko yale wa Palestina na sehemu ambazo wanakaa wa Palestina kiasili kihistoria. Ndio hupenda kukaa pale kucheza zumna, kucheza karata, kucheza nini, lakini ni eneo lenye maduka mengi kabisa yanayohusu jamii ya Wapalestina pale Jerusalem Mashariki, geti la Damascus. Sasa Israeli huu kuanzia ilivyoingia serikali madarakani hii ya Netanyahu ya mrengo wa kulia, wamebadili staili yao ya kusherekea Damascus, Jerusalem Day. Hawapiti kwenye geti ambazo zinawahusu, ambazo huenda zikawapeleka mpaka kule kwenye ukuta wa blue au kwenye ukuta wanaosema kule Great Wall ambayo huwa inawapeleka kule. Sasa wao wanakuja wanatumia geti ya Damascus ambayo inapita katikati ya Waarabu, hali ya kuwa wakipita katikati wakiwa na ulinzi wa jeshi, polisi, na wanawalazimisha Wapalestina katika eneo hilo wafunge biashara zote kwa sababu wao wanasherehekea sikukuu ya Jerusalem, lakini wanatembea na askari wa kutosha huku wakiwakashifu na kutukana matusi makubwa. Wanaimba kifo kwa Mwarabu, Muhammad alishakufa. Kashfa nyingi zinatolewa na hutosikia kuwa hawa wanafanya uchochezi au hawa wanachukia watu fulani. Hiyo huwezi kuisikia kokote duniani.
Rahby Digital, haki na ukweli.